Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Mtangazaji wetu wa ishara hii leo ni Byron Abuli. Rais William Ruto ameahidi kwamba serikali itatoa kwa serikali za kaunti pesa kwa wakati ufaao.
Akihutubia kongamano la 9 la pamoja la serikali ya kitaifa na zile za kaunti linaloendelea katika eneo la Naivasha, rais alisema hatua hiyo italainisha utoaji huduma kwa wananchi.
Magavana wa kaunti zote 47 na rais wako mjini Naivasha kwa mkutano wa siku mbili unaotafuta kutatua masuala yanayoathiri ugatuzi. Baadhi ya lalama zilizotolewa na magavana hao ni utoaji wa mgao wa kaunti kwa awamu, hali inayotatiza utoaji huduma katika magatuzi. Hata hivyo, Rais William Ruto anasema hazina kuu sasa itaanza kutoa fedha hizo kwa wakati ufaao ili kuharakisha utoaji wa huduma na kudhihirisha kujitolea kwa serikali kufanikisha mfumo wa ugatuzi.
We also pledge to collaboratively explore and develop mechanisms to improve the capacity of devolved units to generate own income, thereby mitigating the vulnerability arising from the reliance of transfer from the national government.
Rais anasema serikali inanuia kushirikiana na serikali za kaunti ili kuimarisha maendeleo kote nchini.
I think we have a duty, we have a responsibility to work together, and I say work together in a very profound manner. Each and everyone seated here was elected by a majority. But there is a minority that did not elect us. And we have a duty to serve those who elected us and those who did not elect us. And no Kenyan should be punished because they went to vote.
Your Excellency, you have wanted this session from day one, but we gave the governors time to settle down, and you had wanted to come and engage the governors to listen to you and understand you and to appreciate where you hold devolution.
The people of Kenya who voted for us into office are looking to see if we will deliver on the promises we made. I urge us all to continue working together collaboratively to ease the burden of the Kenyan, specifically to reduce the cost of living that is plaguing our people.
Kadhalika, rais alitoa wito kwa viongozi kujitahidi kuimarisha utangamano kati yao, kuungana na kushirikiana. Vilevile aliwatahadharisha dhidi ya desturi ya uhasama, makabiliano na kuelekezana vidole. Hivyo basi, baraza la magavana limekubali kuondoa kesi zote ambazo zilikuwa zimewasilishwa mahakamani dhidi ya serikali ya taifa.
We are not meeting here to discuss positions. We are not meeting here to discuss parties. We are meeting here to discuss the governance of the people of Kenya. And that governance is happening both at the national and the county level. And because the elections are behind us, we have a cardinal duty and responsibility to think together on how Kenya can be better.
What the president has directed is we should not be having cases between counties and the government. If, for example, you have those matters, I think he has given very clear direction that any offending bills that are not supporting devolution be withdrawn. And if there are any bills we have already been passed and, of course, are offending the devolution exercise, then he has directed they should be amended.
We need to talk to one another so that we don't spend a lot of taxpayers' money on legal issues. In our agenda to the people of Kenya, we never told them we will make lawyers very rich with their money, which is meant to be doing other things that would benefit the mwananchi directly.
Hapo kesho viongozi hao watajadili suala la mgao wa mapato, huku serikali ikiwa tayari imekataa kuongeza mgao huo hadi shilingi bilioni 427 zilizopendekezwa na tume ya ugavi na mapato. Serikali imetaja changamoto za kiuchumi nchini kuwa kikwazo cha kutimiza ahadi ilizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi.
CRA has given us a study that shows that none of the counties is meeting the targets that are required. That is a study done by CRA.
John Jacob Kuria, Darubini.